Kichuya, kwanza habari yako?
Baridi.
Unaendeleaje sasa hivi?
Mimi naendelea fresh.
Unaionaje hali yako mpaka sasa hivi kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu baada ya kumalizika?
Mimi hali yangu iko poa tu. Namshukuru Mungu.
Kuna utofauti wowote kwa muda huu ambao umehama klabu moja kwenda nyingine?
Sidhani kama kuna utofauti wowote, lakini naona ni maisha yale yale tu, kwa sababu kwenye maisha ya binadamu lazima utakutana na changamoto hizi na za hapa na pale. Ni changamoto ndogo ndogo tu ambazo zinaweza kusovuka na maisha yakaendelea.
Timu yako Namungo unaizungumziaje mpaka hivi sasa na performance ambayo mko nayo kwa sasa hivi?
Mimi timu yangu iko vizuri na naamini timu yangu mimi inakwenda kufia juu kuna nafasi tatu za juu, kwa sababu tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, tuna mwalimu mzuri, tuna viongozi wazuri. Ukiangalia wachezaji wote wana morali, ukiangalia viongozi tu wa morali na wachezaji wao. Kwa hiyo unaiona kabisa Namungo kwa nafasi tatu za juu zile.
Kupata kwenu nafasi ya kwenda kwenye hatua ya 32 na bora ya ligi ya Kombe la Afrika yawezekana kutaongeza kitu na morali kubwa zaidi mtakaporejea kwenye ligi.
Hapo kwa upande wetu sisi kuingia kule kwenye ile hatua ya mwisho naweza kusema ile ambayo tukishinda tunaenda kwenye hatua ya makundi. Japo tunakutana na timu ngumu, hatuwajui na wao hatufahamu, lakini kwa upande wetu sisi tunaona kabisa makundi ni haya hapa tunaenda kuyakaribia, kwa sababu tutaenda kuchanga karata zetu vizuri kwao. Kurudi kwetu tutajua tunamalizia wapi. Na kwenye ligi mimi sina wasiwasi na kwenye ligi, kwa sababu nishakwambia tuna benchi la ufundi zuri, tuna wachezaji wazuri, kila mchezaji wa Namungo ambaye anacheza unamwona kabisa ana kitu kwa ajili ya Namungo. Nishakwambia tunakwenda nafasi tatu za juu zile. Yaani ile ya kwanza, ya pili, ya tatu tunakwenda hapo, kwa sababu sidhani kama tumepoteza sana japokuwa tuko chini, kwa sababu michezo yetu iliyobaki tukishinda tunakwenda kufia nafasi ya 4 au ya 5. Kwa hiyo bado naona kabisa tuna nafasi kubwa ya kwenda juu kwenye zile nafasi tatu. Kwa hiyo mimi sina shaka kabisa na timu yangu.
Haya ni mazungumzo yako na wachezaji wenzako vyumbani mnapoizungumzia timu yenu.
Ndio mazungumzo yetu kila siku sisi kama wachezaji na viongozi na benchi letu la ufundi, kila siku mazungumzo yetu sisi ni hayo kwamba Namungo tuitoe hapa tuipeleke pale pale ambapo ilipoishia mwaka jana. Sisi wachezaji wapya tuliokuja tukichanganyika na wale wa zamani ambao tuliwakuta, tuipeleke timu pale ambapo tunapostahili, yani ilipoishia mwaka jana sisi tuipandishe tena juu. Kwa hiyo kuipandisha kwake juu, kama walishia nafasi ya 4, ina maana sisi tunatakiwa kwenye zile nafasi tatu za juu pale, na kila kitu kinawezekana, ni jitihada na kusikiliza walimu wanasema nini. Basi
Hapa katikati ulikutana na jambo ambalo pengine ulilipokea kwa uzito wake, na kama mchezaji kila mtu anaamini kwamba ulistushwa na jambo hili. Taarifa za wewe kufungiwa na FIFA cha kwanza zilikukuta ukiwa wapi na ulizipokeaje?
yani ukweli kuhusu hiyo issue mimi sielewi, kwa sababu nilikuwa naona tu kwenye mitandao kila mtu anasema lake, lakini mimi kama mimi mlengwa mpaka leo ukiniambia bwana nionyeshe karatasi ambayo inasema wewe umefungiwa, sina. Sasa sijajua hizo habari nyinyi mlizipata wapi.
Lakini ulivyoziona zile taarifa haukustusha?
Siwezi kustuka kwa sababu sijaletewa kile ambacho kinasema bwana umefungiwa. Sana stukaje? Ungekuwa nimeletewa bwana hiki umefungiwa, kweli naweza kustuka, lakini barua sina kusema bwana wewe umefungiwa. Sasa unastukaje na kitu ambacho hakina uhakika? Si kila mtu kaamua tu kuongea. Sasa hivi Instagram wa Tanzania kila mtu anazungumza anachojisikia. Kwa hiyo siwezi kustuka na kitu ambacho ukazungumza mtu fulani.
Tayari Simba amelitolea ufafanuzi kwamba wameiomba CAF kurejea tena maamuzi ambao waliyatoa, na hivi sasa kinachosubiriwa ni marejeo pia ya kesi hiyo. Kwa wewe kama mchezaji, nini ambacho kwa sasa hivi unakifikiria kuhusiana na kesi hiyo?
Waliozungumza hivyo ni viongozi wa Simba, si ndio? Mimi mchezaji, kazi yangu mimi kucheza. Mimi nikishaletewa ile bwana umesimamishwa, basi lazima nitajua tufanye. Lakini kama wao Simba wameenda kulishughulikia hilo swala, basi tuliache kama lilivyo ili wahusika wafanye shughuli zao, kwa sababu inaweza nikawa nisiwe muongeaji wa hiyo issue. Kuna walengwa wenyewe ambao wanaweza kuzungumzia hiyo issue. Kwa hiyo naweza nisiwe muongeaji sana, tuiache kama ilivyo ili wenyewe waendelee kufanya hicho ambacho wanachokiweza.
Watu wako wanakukubali na kufuatilia zaidi popote pale unapokuwa hivi sasa, wanakutazama na kukusikiliza. Nini ambacho ungewaambia? Ndio kwanza mzunguko wa pili unaanza hivi sasa, bado muda upo pia.
Mimi watu wangu, kwa sababu na imani kabisa mimi na kipindi hichi cha mambo mengi ambayo napitia hapa katikati, lakini watu wengi sana bado hawajanitupa na bado wapo pamoja na mimi.
Na kitu ambacho daily nawasisitiza ni kuwa wavumilivu na mimi, kwa sababu kwenye maisha changamoto zinatokea, na ili ufanikiwe zaidi lazima ukutane na changamoto ambazo zinaweza kukufanya uwe mtu mzima, ukabiliane nazo ili upige hatua nyingine kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ni vitu tu vidogo ambavyo vikishakuwa vimekaa sawa, basi wataenjoy kumuona yule ambaye walikuwa wanamzoea, kwa sababu hakuna ambacho kinachoshindikana.
Nikupe nafasi ya kuzungumza kitu ambacho sijakuuliza pengine kama mchezaji kuhusiana na maendeleo yako lakini na karia yako kwa ujumla.
Mi kwa career yangu na maendeleo yangu, mimi namshukuru Mungu kwanza, cha kwanza. Yaani cha kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu kwa sababu bado ananipa uzima, ananipa hali ya kuendelea kupambana, japokuwa na kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaendelea, lakini kwa upande wangu hivyo vitu vidogo na imani kabisa vitakuwa viko poa na maisha mengine yataendelea. Watu ambao walizoea kumuona Kichuya ambaye anafanya kila kitu ambacho akikifanya watu wanafurahia, basi hivi karibia tu watamuona yule ambao walikuwa wanamsubiria au yule ambao walikuwa wanamtegemea kwa mwaka mmoja uliopita nyuma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani ndio navifanyia kazi sasa hivi, ili vikishakuwa poa kila kitu wenyewe wanasema baridi tu.
Mbali na kwenye timu yako, nikikupa nafasi ya kumtaja mchezaji wako bora mpaka sasa kwenye ligi kuu, najua nikikwambia yoyote unaweza ukanitajia kwenye timu yako. Tutoke nje ya timu yako ya Namungo, mchezaji gani wa ligi ya Tanzania ambaye unaamini anafanya vizuri na anapambana vilivyo?
Ni siwe sana mnafiki. Unajua kuna wachezaji wapo wengi ambao wanafanya vizuri, lakini kuna mchezaji mmoja ambaye haimbwi, hasemwi sana, lakini mimi kwa upande wangu ndio mchezaji naweza nikasema ni best kwa sasa hivi, japokuwa yeye haimbwi sana na watu hawajamchukulia sana maanani, kwa sababu labda inawezekana kutokana na kutokupata nafasi sana. Yuko Simba, anavaa jezi namba 8. Ni mchezaji ambaye ninamfuatilia kwa uwezo wake au mpira wake anaocheza. Mimi kwangu ndo mchezaji, yani ndo best kuanzia raundi ya kwanza mpaka hapa tulipofikia, japokuwa na nafasi yake finyu anopata, lakini muangalie nafasi ambayo anaopewa, basi utajua huyu ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa sana ambacho akiaminiwa kuwa anapata nafasi zaidi na zaidi, kuna kitu ambacho atawafanyia wana Simba ambacho hawachakitarajia.
Nani huyo? Hujamtaja?
Namba 8 Bwalya,
Nani? Ah, Bwalya. Kwa hiyo wewe unahusuru na unafurahishwa na kile ambacho anakifanya Bwalya.
kile ambacho anachokifanya. Ukimwangalia Chama, Luiz, wale ni watu ambao tayari tushajua wako design gani. Kwa sasa hivi naweza nikasema yule ndo anakuja baada ya watu ambao walikuwa wanaimbwa sana, ni yule akipewa nafasi ya kuendelea kuaminiwa, basi kuna kitu kikubwa ambacho anacho atawafanyia wana Simba na hawatokuja kuamini, kwa sababu ni mchezaji ambaye hata hizo dakika 3 anazopewa unaona kabisa kuna kitu kwa jinsi anavyocheza yeye. Kwa huku wengine wapo wengi, kwa sababu mimi mpaka leo ukiniambia mchezaji wangu Tanzania nzima ni upi, mimi nitakwambia Mzamiru, kwa sababu ni mchezaji ambaye muda wote yuko, japokuwa naye mara nyingi asemwe semwe, lakini ukimwangalia Mzamiru mechi zote anazocheza ni muda wote yeye unaona kabisa huyu mtu yupo kazini. Lakini kwa hivyo ulivyoniambia sio nimtaje, ndio maana nikamuona yule Bwalya sasa hivi kuna kitu ambacho nimemuona toka amekuja Simba, mechi ya kwanza ile ya Simba Day mpaka juzi mechi ya juzi ile. Japo mara nyingi huwa napendaga kuwa kumuona akiwa akicheza, lakini mara nyingine unakuta hapati nafasi. Lakini nafasi ambayo anaopewa ukimwangalia unajua kabisa huyu mtu ana kitu.
Nichukue nafasi hii pia kukupa nafasi ya kuitakia kila laheri timu yako ya Simba ambayo uliichezea, na pengine bado muda upo, wao wamepata nafasi pia kuingia kwenye hatua makundi ambayo nyie Mungu akiwasaidia mkivuka mlipo hivi sasa na nyie mtakwenda huko.
Kikubwa nachowatakia mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio mimi, na imani wa Tanzania wengi wanaiombea Simba na Mungu, kwa sababu mpaka sasa hivi tulipofikia inawezekana mwakani hizi timu zikifanya vizuri mwakani tukapata tena nafasi ya uwakilishi wa timu 4. Kwa hiyo ni matarajio yetu, wakifanya wao vizuri ina maana tumefanya vizuri Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiona pale kwenye orodha unaona klabu ambazo zimepanda kidogo kwa nafasi nao wamepanda pale, japokuwa wako 50-50, lakini ni nafasi kubwa ambayo tayari nasema bwana Tanzania wameongezeka kidogo pale kwenye vilabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuendelee kuwaombea wao na wengine ambao watafanya vizuri, tuwaombee ili Tanzania yetu na iweze kujulikana zaidi na kufanya vizuri. Na imani kwenye makundi hamna mwenyewe, sababu makundi kila mtu anacheza mechi za kwake. Ukiwa unaweza kucheza mechi vizuri za nyumbani, za ugenini nazo ukazitumia vizuri, hata kwa kupata sare au vipi, tayari wewe unaweza kwenda hatua robo finali. Kwa hiyo na imani Simba kwa jinsi walivyojipanga wanaweza tena kutusua robo finali kwa kama miaka ambayo iliyopita huko nyuma. Kwa hiyo ni kila kitu mimi naombea tu kwa Mungu waendelee kuwa pamoja, washikamane ili waendelee kufanya vizuri zaidi hapo.
Nakushukuru sana.